Kama Yesu yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Ndio watu wawili wakaenda hekaluni kuomba Bwana.
So two people went to the temple to pray.
Soma Luka.
When you read Luke,
Mmoja akasema, mimi Bwana si kama watu wengine wale wazinzi na walevi na waongo.
one said, "Lord, I'm not like the other people, the adulterers.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena ninatoa zaka katika mapato yangu yote.
I fast for 2 weeks and I give tithe with all my givings.
Kwa hivyo mimi sina si kama huyu mtoza ushuru,
So I'm not like the publican."
na wako na mwenzake humo ndani,
And they are with other people.
hata anamuota mimi si kama huyu,
And he's pointing that he's not like the other person because he's a tax collector.
maana huyu ni mtoza ushuru. Pengine mwenyewe alikuwa anasikia, mbona ananiota kidole?
So the other one felt, "Why are you pointing at me?"
Kinasema chuo, alitoka pale hekaluni hakuhesabiwa haki.
The Bible says he was not esteemed righteous.
Kweli unafanya haki,
Truly, you're doing what's right.
unaenda sawasawa na sheria za Mungu, lakini ili maombi yako yasikiwe, unapomwomba Bwana, Mungu anafanya kazi na wenyenyekevu.
You're going in accordance to the law of God. But for your prayers to be heard, when you pray to the Lord, God works with those who are humble.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema Bwana.